Abdul Aziz Mkumilwa. Nyinyi ni mtu na kaka yake, bila shaka ni ukoo wa kina Mkumilwa. Karibu sana, fadhali mashkuran.
Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa leo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote iwayo, yeye alikadirialo husema kuwa na likawa, na ndiye ambaye baada ya yale yaliyopita, ilikuwa unapolala hakikisha soksi na viatu zinakuwa karibu, wakati wote inaweza ikapigwa firimbi, ukikosekana yawezekana ukakosa maji ya kunywa wakati wowote. Hayo yalipita, lakini alhamdulillah amekuja Mheshimiwa mama yetu mpendwa, rais wa kwanza mwanamama katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania, Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Allah ampe afya iliyokuwa njema na ampe hekima kubwa na busara, yeye makamu wake, waziri mkuu na viongozi wote waandamizi hapa nchini. Ndugu wapendwa katika imani na ndugu wananchi wote kwa ujumla, amani ni kama yai katika kiganja cha mkono. Wakati unalichezea utaona raha likiwa la bata, la kuku au la aina yoyote, lakini likikuponyoka likaanguka chini, si rahisi tena kulirejesha kiganjani na likawa yai tena ukakaanga au likatotolewa vifaranga. Kwa maana hiyo pia hatuna haja ya kugombea fito kama sote tunajenga nyumba moja. Lakini tahadhari, ndugu wananchi na ndugu katika imani, tusije tukawa tunakata tawi la mti hali ya kuwa na sisi wenyewe tumekaa juu ya tawi lile, au tukawasha moto katika mti ambao majani yake mengi yamekauka, lakini majani machache tu ndio mabichi. Unadhani petroli ikimwagiwa katika mti huu wenye majani mengi yaliyokauka, majani machache yakawa mabichi, unadhani kuna jani litakalosalimika? Kwa maana hiyo tusijitie katika maangamizi kwa mikono yetu sisi wenyewe. Amani tulionayo ni tunu kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hata maulamaa wamesisitiza sana katika suala hili la amani. Utaona hata peponi wanapoingia watu peponi, Allah subhanahu wa ta'ala baada al-isti'adha wal basmala yaqulu lana maulana udkhuluha bisalamin aminin. Kwa hiyo ingieni tena kwa amani na mkiwa mna starehe kabisa katika salama. Kwa hiyo utaona kila kitu kinataka amani, hata chereko chereko mnazoziona zinazoendelea mitaani, khitma, alkhasri, uzikaji, sala za Ijumaa, tarawehe, mfungo 9 au unakuja Rajab, Shaaban na Ramadhani, Eidul Fitri, Eidul Adha, haziwezi zikasaliwa kama hakuna amani. Hakuna kujipodoa wala kujipura wala kujikwatua wakati mitutu inaendelea kuunguruma. Lakini pia tunatakiwa tuwe wavumilivu. Ndugu zangu wapendwa, tunaabudu kila mmoja kwa namna anavyoweza kuabudu. Kikubwa tu tuvumiliane. Wako ambao wanaabudu nyoka, wako ambao wanaabudu mawe, wako ambao wanaabudu miti na wako ambao wanaabudu ng'ombe. Ndugu zangu wa Tanzania, angalieni leo Tanzania nzima tuna machinjio katika kila wilaya na katika kila mkoa. Hebu wale ambao wanaoabudu ng'ombe lao watakasirika siku moja. Nafikiri huenda tusile nyama nchi nzima, ikawa kila sehemu wanaandamana, jamani, mnawamaliza miungu wetu, we miungu ng'ombe, mungu kondoo, mungu mbuzi, mungu kuku. Wanasema leo wasichinjwe kwa sababu mnawamaliza mungu wetu. Lakini wapo, utafikiri hawapo, namna ambavyo wanavyoweza kuvumiliana. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu adumishe amani katika familia zetu, amani katika mitaa yetu, amani katika kata zetu, katika wilaya zetu na katika mkoa wetu na katika taifa letu, katika Afrika hii ya Mashariki, katika ulimwengu huu tulionao. Tukumbuke pia muungano wetu uliofanyika katika uhuru. Pia tukumbuke 9 Disemba 1961 muungano wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar ukatengeneza jina letu leo Tanzania. Kwa hiyo tuwe mbele katika kuhakikisha kwamba umoja wetu na jina letu Tanzania linaendelea kudumu kwa amani na salama. Mwisho niwakumbushe, Mheshimiwa Rais ni amri yake ya Mungu ndiye iliyotokea, ndio maana yupo hapo. Mwaka 2015 wakati akiwa mgombea mwenza, Mheshimiwa Rais alikuja kufanya kampeni katika mkoa wa Tabora katika kata ya Cheo katika shule sekondari Uyui. Ilikuwa ni mchana, lakini baadaye iliandaliwa chakula katika hoteli maarufu iitwayo Tabora Hotel, sasa hivi ni Orion. Pale waliandaliwa mashehe mbalimbali waliohudhuria, viongozi wa vyama na serikali walikuwepo. Lakini baadaye mimi nakumbuka nilipata bahati ya kuwa na wazee waliochaguliwa kwa ajili ya kwenda kuzungumza na Mheshimiwa Rais huyu. Baadaye katika dua ambayo wazee akiwemo almarhum Mzee Bakari Makaranga na marehemu Mzee Hussein Ali Mchemba walinichagua mimi kama kijana wao twende tukafanyia dua Mheshimiwa Rais. Katika dua tuliyofanya, mojawapo ni kumwombea Mwenyezi Mungu akimjalia aje kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais alicheka sana, akasema hili jambo linawezekana kweli? Mimi nilisoma majina 99 ya Mwenyezi Mungu, kisha baadaye aliitikia amini pamoja na msafara wake. Kwa hiyo haya yaliyokuja kutokea, Mheshimiwa Rais hakuyataka kwa nguvu, ni matakwa yake Allah Subhanahu wa Tanzania, matakwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, wake kwa waume, tuungane na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuidumisha amani. Tumerithi na tuirithishe katika vizazi vinavyokuja. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Kujikwaa kidole ni afadhali zaidi duniani kulikoni kujikwaa ulimi. Mengi haya kifaya, kwa leo yanatosha haya haya. Uwepo wangu hapa ni zaidi ya taasisi 40 ninazoziongoza, si rahisi kuzitaja zote. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.